Karibuni tena kwenye chaneli yangu, na kama wewe ni mgeni hakikisha umesubscribe. Leo nawafundishia namna ya kutengeneza nywele zenu za asili katika style simple sana.
Basi wakati najaribu kutengeneza hii style ya afro, nikaona si vyema nije nionyeshe pia wapenzi wa YouTube na nyinyi pia muweze kujifunza. Nywele zangu ni ndefu, lakini nilivyozifumua unaona ni ndefu sana kama hivyo. Lakini nilivyozifumua nikaona kwamba nikachukua spray bottle kama hii ambayo ina maji, nikawa na spray maji. Unavyo spray maji sio nywele ndio zinazidi kuwa ndogo, au unaweza ukatoka tu kuosha nywele zako ukazifuta maji zikawa hivi. Sasa zikishafika katika hatua hii, wewe cha kufanya ni kuzilainisha lainisha tu ziweze kulainika vizuri kama unavyoona hapo kwenye video, na kuzichana ili ziweze kulingana. Hakikisha maji yamepita kote, make sure maji yamepita kote yani. Basi baada ya kuzichana hivyo, sasa inabidi uanze kuzididimiza kama unavyoona hapo, unavyozididimiza hivi kutokana na wewe mwenyewe unavyopenda. Yeah. Zinadidimia vizuri tu. Hii nayo ni style pia ambayo sio mbaya. Ni style nzuri sana ya nywele. So didimiza kadri unavyopenda, maana ni mbichi, kwa hiyo zitadidimia vile utakavyotaka mwenyewe. Kwa hiyo tunadidimiza nywele ndefu sana lakini zinaonekana fupi. Na didimiza style unayotaka. Mimi nataka hii style ya afro kwamba huku pembeni nimedidimiza sana ili zionekane ni fupi sana. Make sure zina ulaini, zina maji, lakini bila maji haziwezi kuwa hivi kirahisi rahisi. Yeah, kama hivyo mnavyoona. Sasa hapa katikati wewe mwenyewe upendo wako unaweza ukachana chana kidogo, ziwe ndefu ndefu kidogo hivyo. Basi so kila siku na muonekano wa nywele ndefu guys. So mimi hapa nimemaliza. Nachukua tu jeli yangu maybe kidogo, nakuja kupaka kwenye malaika wakae vizuri. Hii ni blush ambayo naitumia kwa ajili ya kutengenezea malaika wangu.